Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wa Zimbwe Junior.
Hamidi Khadim, yeah, ni mchezaji mzuri sana, ni fullback moja bora sana sana, na huyu ni fullback bora kuliko hata Mohamed Hussein.
Huyu ambaye anakuja Alex Ngereza.
Khadim, yes, huyu ni fullback bora kuliko Mohamed Hussein. Yaani ni mbingu na ardhi, ni watu wawili ambao huwezi kuwalinganisha. Watu wawili ambao huwezi kuwalinganisha. Yaani Simba wamepata fullback ambaye ni bora mara mbili ya Mohamed Hussein Tshabalala.
Naomba uweke kauli tena kwa sahihi.
Yaani Simba wamepata fullback wa kushoto ambaye ni bora mara mbili ya Mohamed Hussein Tshabalala, labda arogwe. Lakini asiporogwa ni fullback bora mara mbili ya nani? Ya Mohamed Hussein Tshabalala. Tshabalala pale alipo ndo amefika mwisho. Hakuna kitu ambacho anaweza kukiongeza pale. Ndo maana mimi nashangaa kwa nini mashabiki wa Simba wanalalamika, kwa nini kaachwa, kwa nini kaachwa. Yaani miaka mitatu mfululizo amecheza kwenye kiwango kile kile. Hakuna chochote ambacho kimeongezeka. Lakini Simba haitakiwi kuwa na mchezaji ambaye anacheza season ya kwanza, ya pili, ya tatu kwenye kiwango kile kile. Simba inahitaji kuwa na mchezaji ambaye atacheza season 3, 4, 5 kwa mabadiliko, kwamba kutoka season moja kwenda season nyingine, kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyaje, vinaongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Sasa Khadimi ni moja ya mafullback wa kushoto ambao wana uwezo mkubwa kweli kweli. Ana uwezo mkubwa kuliko Mohamed Hussein mara mbili yake. Manake kuondoka kwa Mohamed Hussein kwangu unaona ni afadhali kwa Simba kwa sababu wamepata mtu ambaye atakuja kuongeza nguvu kwenye ule upande. Angalia game zote ngumu ambazo Simba wamecheza, Mohamed Hussein amekuwa sehemu ya wale ambao wanafanya makosa ya kiulinzi.
Naomba urudie hivi Ngereza kwamba
Mechi zote ngumu ambazo Simba wamecheza kwenye miaka hii mitatu hivi karibuni, Mohamed Hussein amekuwa sehemu ya wale ambao wanafanya makosa kwenye eneo la ulinzi ambao wanapelekea Simba ipoteze ama ipate sare ama waruhusu bao lolote lile. Angalia kwenye game za kimataifa kuanzia group stage last season na msimu wa mwaka juzi pia vile vile. Angalia game dhidi ya Yanga ile ambayo wanapigwa goli 5, angalia ile ambayo wanapigwa goli 1-0, angalia hii ya juzi iliyopita. Ni mchezaji ambaye kutana na wachezaji ambao ni bora zaidi anashindwa kufanya vizuri kwa sababu tayari pale ndo uwezo wake umefika mwisho. Sasa Simba inashika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Inahitaji kuwa na fullback ambaye ni bora zaidi, ambaye yuko juu ya Mohamed Hussein, ambaye atakuja kuongeza vitu vingi zaidi kwenye klabu ya Simba. Na ndio hicho ambacho Simba wamefanikiwa kukifanya, kwamba kumrelease Mohamed Hussein aondoke, walete fullback ambaye ataendana na ile hadhi ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Ila sasa watu wanaona kama Simba wamekosea, lakini Simba hawajakosea. Simba wapo sahihi kumwacha Mohamed Hussein. Ametumika muda mrefu, yani miaka 11 kwenye timu yenye intensity kubwa kama Simba. Mchezaji akicheza kwenye miaka yote hiyo kwa ubora wa kiwango cha juu, maana yake hana tena miaka mingine ya kuendelea kumtumainia zaidi kwamba atafanya makubwa zaidi. Hakuna.
Ngereza unawatoa watu shaka kuhusiana na mlisi sahihi wa Zimbwe ambaye anakuja, kwa sababu wengi wanasema vipi ambaye atakuja akifeli ni kwamba watu wataiona kwamba Simba imefeli.
Kwa nini ufikirie kufeli? Kwani wakati Mohamed Hussein anasajiliwa, watu walijua kama atakuja kufanya vizuri? Usajili ni kweli ni kamari. Unaweza ukasajili mtu asifanye vizuri, lakini unaweza ukasajili mtu akafanya vizuri. Na kwenye usajili hauwezi kufeli kwa wachezaji wote. Alafu mchezaji mzuri ni mzuri tu she. Yaani ukiona mchezaji anakuja anataka kusubiriwa muda, sio mchezaji. Yaani mchezaji mzuri anakuja anawaka na moto na anawasha moto unaendelea. Angalau kama kina Azizi, kina Chama, kina nani, angalia walivyokuja kina Jean Chaza, huwa msimu wake wa kwanza amekuwa mfungaji bora. Umeelewa? Maana yake anaonesha progress yake, yani anaonesha kwamba ana vitu ambavyo ameongeza ndani ya Simba kwa msimu huu. Mtazame mtu kama Yusuf Kagoma, season yake ya kwanza amekiwasha vizuri. Umeelewa vizuri? Mtazame kama Elie Mpanzu, season yake ya kwanza amekiwasha vizuri.
Inaonyesha ubora kwamba mchezaji akiwa mzuri ni mzuri.
Mchezaji akiwa mzuri ni mzuri. Hadimi ni mchezaji mzuri, ni mzuri tabaki hivyo. Yaani ukiona mchezaji anacheza timu kama Al Hilal, unajua Al Hilal zinasajili wachezaji wenye kariba ya wachezaji waliopo Mamelodi, Kaizer Chiefs, Orlando, Esperance de Tunis, umeona wachezaji ambao wako kwenye level za Wydad, Raja, yani wachezaji ambao kwenye level hizo. Na hizo ndio timu bora barani Afrika. So Simba wamesajili mchezaji wa level yao. Wamesajili fullback wa kushoto wa level yao. Sio ama fullback wa kwanza kuungaunga, jamani hebu tuende kwenye mechi inayokuja tuone atajipangaje. Umeelewa zile? Yes. Yaani wao wamesajili fullback wa level ya Simba
Na unamuona moja kwa moja anaingia kwenye mfumo.
moja kwa moja, kwa sababu huyu ni fullback ambaye, ngoja nikutajie sifa zake tatu. Kwanza ni mzuri kwenye kushambulia na kuzuia, kwa maana uwezo wa kwenda mbele anaweza vizuri, uwezo wa kujilinda anaweza vizuri. Ukiwa na fullback ambaye ana uwezo mzuri wa kushambulia na kuzuia, automatically huyu mchezaji ana uwezo wa kucheza kwenye mfumo wowote. Yaani anaweza kucheza kwenye 4-2-3-1, anaweza kucheza kwenye 4-3-3, anaweza kucheza kwenye 4-1-4-1. Ana uwezo wa kucheza pia kwenye mfumo wa 4-5-1. Yaani ana uwezo wa kucheza kwenye mfumo wowote ule. Kwa sababu kwenye mifumo yote ni mifumo ambayo ukitaka kucheza defensive utacheza, utampata vizuri. Ukitaka kucheza soka la kushambulia, una uwezo wa kwenda kushambulia vizuri. Sifa yake ya pili ni mpigaji mzuri sana wa pasi. Na aina ya soka la Simba, Simba wanacheza zile 1-2 zile. Pasi za hapa na pale, kachumbari fulani, mix fulani hivi, zinadariziwa hapa pale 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 pale. Ni fundi sana wa kupiga pasi. Kwenye hicho ni mchezaji ambaye ni class A. Sijui itakuwaje, lakini na uhakika mpaka mwishoni mwa msimu unaokuja atakuwa kwenye orodha ya mafullback ambao wamepiga pasi nyingi msimu huu unaokuja mwishoni.
Naomba urudie Ngereza vizuri. Full mlisi sahihi wa Shabalala.
Kwa msimu mwishoni mwa msimu huu ambao utaenda kuanza, atakuwa miongoni mwa wale mafullback ambao wamepiga pasi nyingi mwishoni mwa msimu. Nina uhakika kwa sababu najua sanaa yake ya upigaji wa pasi. Ni moja yes, ndio yeye maanake hapo nimekutajia tu kwanza kwenye kupiga pasi kwanza, uone namna gani ambavyo tuanzie hapo.
Anamwaga maji sana, pengine pia sifa yake nyingine.
Ni sifa yake ya pili. Uwezo wake wa kupiga pasi ni class A. Lakini ni mtu ambaye anavyoenda kushambulia, akivuka mstari wa kati kwenda kwenye mstari wa mbele, anavua ule fullback, anauvaa ushambuliaji.
Kwa hiyo ana sifa tofauti tofauti yani.
Yaani akishavuka mstari wa kati kwenda mbele, anakuwa na sifa zingine. Yaani sasa anaanza kutumia akili kwamba hapa nicheze cross au hapa nicheze V-pass au hapa nicheze pasi aina gani ili tuweze kwenda kuzalisha mabao. Na ndio maana ni mtu ambaye pia anahusika sana kwenye kuzalishaji wa nini? Wa mabao, kuanzia kwenye kufunga na kuassist, kutokana na uwezo wake mzuri wa kufanya mahesabu wakati anavyoenda kushambulia kwenye lango la timu pinzani. Yes. Kwa ni mchezaji ambaye ni mzuri sana kwenye hiyo hayo au kwenye hayo mahesabu ya kupiga pasi na nini na kutengeneza nafasi. Lakini kitu kingine, exposure. Ni mchezaji mwenye exposure kubwa sana. Ni mchezaji ambaye kwanza ni bahati kwenye ligi yetu kuwa na fullback kama Hadimi especially kwenye timu kama Simba ambayo inashika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika.
Kwa hiyo tunaenda kuwa na bahati kuwa na fullback mzuri katika ligi kuu.
Mzuri katika ligi kuu. Ni fullback ambaye ana exposure ya hali ya juu sana. Skills zimelala, control yake class A, uwezo ule wa kiufundi. Yaani tunasema kwenye mpira kuna uwezo wa mchezaji kuhimili mchezo kimbinu na kiufundi. Huyu ni mchezaji ambaye nilikuzungumza mwanzoni kwamba kwenye mfumo wowote unaweza kumpanga. Maanake kimbinu vyovyote unavyotaka kumtumia unaweza kumtumia. Kiufundi unaweza kumpanga dhidi ya mpinzani yoyote na akakupa kitu kizuri. Na kiufundi pia unaweza kumtumia akawa kiungo mkabaji, unaweza pia kumtumia kama center back, unaweza kumtumia pia kama full back wa kushoto.
Kote anacheza.
Maanake hako kote ana uwezo wa kucheza vizuri.
Kwa hiyo kama Fadlu atakuwa makini na huyu mchezaji atanufaika sana.
Kutokana anamtumia popote ambapo yeye atahitaji kwenye eneo la kujilinda. Ni mtu mzuri sana. Nakumbuka mechi ya Al Hilal na MC Alger alicheza kama winga wa upande wa kushoto. Yes. Kwa sababu na ni fullback lakini alicheza kama winga wa upande wa kushoto.
Na ni fullback. Winga upande wa kushoto.
Karejea ile mechi utaona. Ni mmoja wa wachezaji wazuri sana ambao wana uwezo mkubwa sana. So hakuna haja ya mashabiki wa Simba kuanza kulalama eti oh, unajua tutapataje, unajua. Waache na propaganda ambazo zinatengenezwa na watu. Wa focus kwenye kile ambacho timu yao inakifanya. Mimi nilikuwa naongea na kiongozi mmoja wa Simba. Unajua kwenye picha ya nje Simba inaonekana kama haina pesa na haina mpango fulani.
Haina yani inachukuliwa kawaida hivi.
Kama haina mpango mzuri unaoeleweka, lakini kiuhalisia ni kwamba Simba wameamua kuweka mambo yao kuwa siri kubwa.
Wowote ule. Kimya.